Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Ndugu zangu, tuliopo hapa kuomboleza msiba wa mpendwa wetu Dr. Mahiga marehemu, lakini pamoja na familia ya marehemu, dada mkubwa, dada yetu na Wanairinga wote kwa ujumla, poleni sana. Nimesimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naye anapenda kuleta kwenu salamu za pole kwa familia ya marehemu, lakini pia kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, wabunge wote, Chama cha Mapinduzi, wafanyakazi wa Wizara ya Katiba na Sheria na wananchi wote wa mkoa wa Iringa kwa kuondokewa na mpendwa wetu. Mheshimiwa Rais anasema anaungana nanyi katika kipindi hiki kigumu cha majonzi kufuatia kifo kilichotokea alfajiri ya jana tarehe 1 Mei mwaka huu 2020 pale jijini Dodoma kwa kuugua ghafla akiwa nyumbani kwake jijini Dodoma na kufikishwa hospitali akiwa ameshafariki. Ndugu zangu, msiba wenu ni msiba wetu, machungu yenu ni machungu yetu. Ndugu zangu waombolezaji, kwa upande wa serikali tumepata pigo kubwa kama kila aliyesimama mlivyomsikia anasema, kwa kuondokewa na mmoja wa mawaziri wenye uzoefu wa muda mrefu katika serikali na jumuiya za kimataifa tangu alipoteuliwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli mwaka 2015. Lakini mmesikia urefu wa kazi alizozifanya hapa nchini pamoja na dunia nzima. Rais Dr. John Pombe Magufuli alimteua kama waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki na baadaye mwaka 2019 kuteuliwa kuwa waziri wa Katiba na Sheria, wadhifa ambao ameutumikia hadi alipokutwa na mauti. Marehemu Balozi Dr. Augustine Philip Mahiga akiwa kama mwanadiplomasia amekuwa mwakilishi wa nchi katika nyadhifa mbalimbali kama mwakilishi wa kudumu kwenye Umoja wa Mataifa na baadaye kuchaguliwa kuwa mwakilishi maalum wa masuala ya kisiasa Umoja wa Mataifa nchini Somalia, kama mlivyosikia kwenye wasifu wake. Aliwakilisha vyema nchi yetu kimataifa kutokana na umahiri wake katika masuala ya kidiplomasia na hivyo kuitangaza vyema Tanzania kimataifa. Ndugu zangu waombolezaji, kwa nafasi ya kipekee serikali imempoteza mtu ambaye amekuwa na mchango mkubwa na uzalendo wa hali ya juu wakati akiwa kama mjumbe wa baraza la mawaziri, ambako mara zote amekuwa mshauri mzuri katika kuimarisha ushirikiano wa Tanzania na jumuiya za kimataifa. Kama Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alivyomwelezea marehemu Dr. Augustine Philip Mahiga, kwa pamoja na umri wake mkubwa na uzoefu wa kushika madaraka katika nyadhifa mbalimbali za kitaifa na kimataifa, na kama alivyosema mkuu wa mkoa wa Iringa, marehemu alikuwa mnyenyekevu na mtiifu kwa kila jukumu alilolitumikia na hakupenda kuonekana kwamba yeye ni mjuzi na ana upeo wote huu wa uzoefu. Hivyo basi, ndugu zangu, tunamwomba Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya marehemu mahali pema peponi na kuwaombea faraja wafiwa wote. Raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Amen.
Subscribe Mwananchi Digital.